Adhuhuri hii kama uonavyo nyuma yangu ni graduates. Tumetamatisha jambo hili, Mungu amekuwa mwaminifu na tunafurahi sana kwa sababu wamepata vyeti vyao, wamefuzu. Adhuhuri hii tunaweza kutamatisha jambo hili lote. Kaa nasi KSTV. Asante.
Mtazamaji wa KSTV chini ya usimamizi wa CB Production, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nitafika nchini Kenya katika semina ya neno la Mungu katika kanisa la Flamers Ministry International, na hawa wote hapa ni wana Flamers, na leo tuko kwenye tukio zuri kabisa ambalo mchungaji wa kanisa hili la Flamers hapa Magangani pamoja na mke wake wanatunukiwa degree yao ya theolojia ya Biblia, na tumefurahia sana kufika eneo hili la tukio hapa, na nikasema nisiondoke hapa bila kuletea taarifa hizi nzuri kabisa kupitia KST TV.
Shukuru sana kwa ajili ya hiyo nafasi Mungu ametupatia ya masomo ili tukaweze kujifundisha na kujua neno la Mungu, ili tukiifundisha tukaifundishe kisahihi kama mafundisho ya Yesu inatakiwa ifundishwe.
Amen. Kwa naye kutazama, jina lako?
Mimi jina langu ni Mchungaji Joash Kasumbi, katika Flamers Ministries, kanisa la Chuini.
Amen. Jina lako na unajisikiaje?
Naitwa Phyllis Mwandikwa, mke wa mchungaji. Ninafurahia kupata cheti hiki na kujifunza ili nikaweze kutumikia vyema nikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Joash Kasumbi.
Amen. Amen. Basi hao wamewakilisha wengine, lakini tuko na mchungaji. Karibu sana. Jina lako na unaitwa unajisikiaje?
Mimi nahisi kubarikiwa. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Patrick Mbevi, ninahudumu kanisa linaitwa Mgombezi Flamers International Ministries. Niko chini ya Reverend Bernard, na siku ya leo nina furaha sana kuwa katika hii sherehe ya kwamba nimekamilisha ama kufuzu katika masomo yangu ambayo nilikuwa nayo ya kiwango ya diploma. Kwa hivyo Bwana awabariki na watende mema.
Lakini kwa pamoja nikisema Flamers Ministry mnasema nguvu mpya imekuja, sawa eh? Flamers Ministry,
nguvu mpya imekuja.
Flamers Ministry,
nguvu mpya imekuja.
Amen. KST TV, endelea kutufuatilia kila siku kila saa. Naitwa Samson Simon ya Apostle.
Thank you so much. I'm your presenter here, Samuel Mwandikwa, stationed at Mombasa. I've come here to witness the graduation ceremony, the degree graduates here at Kanana. They have all received their degrees, theology degrees. I really appreciate for the step that this church has taken. This is a positive, a bold step. We see churches in Kenya here, they have decided now people are going to graduate. Knowledge is power. We all understand that knowledge is power. And when we all have many people who are educated with the degrees, theology, they understand the word of God deeper. And also, they can have the opportunity even to teach other people. These degrees, they bring confidence, self-esteem, and motivation to all the graduates here. They are going to understand deeper the word of God. And the essence behind all this, it is to spread the word of God all over the world, in Tanzania, Uganda, East Africa in general, and also in the world. I really appreciate even for our TV here. We came here to make sure that we cover live all the proceedings, the ceremony, the graduation ceremony here in Kanana, and I do appreciate for every step that we have taken so far. We are happy. Thank you so much.
Huyu ni bro. Yeye ndo third one.